Karibu Mnakaya TV.
Ally Kamwe.
Yes, kama tulivyotangaza awali, leo ndiyo kick off ya pre-season yetu ya msimu huu wa 23-24. Leo wachezaji wataanza kuingia kambini na benchi la ufundi pia ambalo leo inshallah tutakwenda kutambulisha baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo tunaamini kutokea leo, kesho na kesho kutwa tayari tutakuwa tumesha assemble timu yetu na technical staff watakuwa kwenye wakati mzuri sasa wa kuanza kuiunda timu kuelekea msimu mpya ambao tunakwenda kuucheza inshallah.
Baada ya Kibabage kumekuwa kuna kimya kikubwa sana, wananchi hawaoni chochote zaidi ya namba 6 tu imekuwa ikitamba. Hii namba 6 watu wanasubiri hawaioni, lakini hapo hapo zinatoka taarifa kwamba swala la kufungiwa ni kwamba bado vikwazo viko vinaikabili Young Africans, na watu wanahisi kwamba pengine hii ndio imefanya Yanga mstaki kuanza kuachia vifaa vyenu vipya.
Hapana, ni propaganda tu hizo Mkule, na mimi nitakupa mfano mwepesi tu. Hapo studio wachambuzi mara kwa mara wamekuwa wakiandika kwamba vilabu vitafute jinsi ya kunufaika na habari kubwa kama hizi za utambulisho wa wachezaji, na hii inajaribu kuwafungua. Kama unakumbuka mara ya mwisho nilivyokuja hapo, niliwaambia tunapambana kuhakikisha tunaweka ubunifu mzuri wa kuvutia pia sponsors kuweza kuingia kwenye taarifa kubwa kama hii. Yes, unaweza ukapata hela kupitia application kwa maana ya watu ku download na kulipia, maana ya kusubscribe huko pia tunaweza kupatumia, lakini tunaongeza thamani gani kwenye huo utambulisho? Ni kujaribu kuattract pia sponsors waweze kuingia. Kwa hiyo tukitambulisha mchezaji from day one, angalau basi kile ambacho kilitolewa kwenye kumpata kirudishwe kwenye utambulisho wake. Tumeona hivi vikitokea Ulaya na mmekuwa mkishauri mara kwa mara. Kwa hiyo tumejaribu kwa msimu huu, sio kwa asilimia kubwa, lakini angalau mtaona kuna changes kidogo, kwa maana ya kujaribu kutumia hizi taarifa kubwa kuiongezea club mapato. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tupo kwenye wakati mzuri kabisa, wakati wa kufurahi, na hii timu yetu sio timu ya kuendeshwa kwa mihemko. Tumekuwa kwenye utulivu wetu msimu mzima na uongozi umefanya usajili mzuri.
Naam.
Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza kutambulisha vyuma tulivyovisajili, na mkuu, narudia kuambia tena, ni vyuma kwelikweli. Najua shauku ya mashabiki wa Young Africans kuona kwamba na sisi tunaweka watu ndio tutambulishe, lakini lazima waelewe kwamba sisi hatushindani na timu yote nchi hii, tunashindana na ubora ambao tumeuweka msimu uliopita. Ule ubora ambao tumeweka last season ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tukiufikia ule ubora tukaupita, maana yake tunakwenda kujihakikishia uchampioni kwa mara ya tatu mfululizo.
Kwa hiyo tumalize hili Ally Kamwe kwamba hizi taarifa kwamba Yanga wamepigwa pini kwa kutokutekeleza lile la Luke ML tuzipuuze.
Zipuuzwe tu, hakuna ukweli wote wa taarifa hizo. Mimi nimekuhakikishia vyuma vinashuka tayari, tumesha create demand nzuri na tayari tumeshapata mwanga mzuri wa hili jambo. Wachezaji kwa asilimia kubwa kabisa wameshaingia nchini na utambulisho wao utaanza kufanyika hivi karibuni. Kwa hiyo tuwe watulivu tu Mkule. Mimi najua sasa hivi pia waandishi wana haha, wachambuzi wana haha, wamejaribu kutabiri tabiri wachezaji wengi, sasa wana haha. Jana niliona mchambuzi mmoja akisema bwana Yanga tambulisheni, watu hao watapoteza mvuto sio nini. Kaona tayari huyu amechoka, ametabiri miezi miwili mfululizo, kaweka jina hili, anaona vitu havitokei. Sasa anaanza kupiga pressure uongozi ufanye vile ambavyo yeye anataka. Sisi tunafanya kwenye mipango yetu, kwenye ratiba zetu kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wetu. Kwa hiyo nikwambie Mkule, ngoma ya watoto huwa haikeshi. Piga piga kelele, wameweka wachezaji wao, wameshamaliza, lakini bado unaona demand ya vyombo vya habari, demand ya mtaa ni kusikia usajili wa Young Africans.
Naam.
Kwa hiyo niwaambie kishindo kinakuja, na hichi kimya kilichopita kwenye wiki hii, niwahakikishie nyie mtakuja kukiri na mtakuja kusema Yanga kimya chao kimya chenye kishindo kikubwa kweli kweli.
Karibu Mnakaya TV.